Mambo yanazidi kuwa magumu sasa hivi kwa upande wa Zuchu. Bwana Zuchu sasa hivi amefikia wakati mbaya sana kiasi kwamba anajutia kila kitu ambacho alikifanya na Diamond Platnumz na huko nyuma, na mpaka leo hii wanasema ama anasema yeye mwenyewe anajutia kufunga ndoa na Diamond, na hii yote bwana inatokana na kwa sababu ya mambo ambayo Diamond sasa hivi anamfanyia Zuchu kiasi kwamba Zuchu hana amani wala furaha na ndoa yake. Kwa hiyo inafikia stage sasa hivi mpaka anaongea ama ameamua kuzungumza, basi ujue bwana mambo yamefika shingoni, kwa sababu bwana kwenye swala la ndoa bwana uvumilivu upo, lakini kuna muda ukishindwa kuvumilia basi mtu unaamua kuongea ukweli ama unaamua kudai kilicho chako na uende mbali ukapambane na maisha yako. Kwa hiyo bwana sasa hivi Zuchu kama Zuchu bwana ameamua kudai talaka yake, lakini vile vile ameamua kuongea kwamba anajutia kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu since wameoana bwana yeye hana furaha ambayo alikuwa anahitaji. Diamond muda wote tunajua kwamba yuko busy na masuala ya music na vile vile yuko busy na masuala yake mengine ambayo yanamuingizia pesa. Na sasa hivi vile vile tukumbuke kwamba kwa Diamond pia hayupo, bado anapambania kwenye show zake, na vile vile Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo mambo sasa hivi yamekuwa magumu kwa upande wa Zuchu, anatamani angekuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini sasa hana huo ukaribu kutokana na ubizi wa Diamond. Lakini hilo sio swala, swala ni kwamba tu Diamond sasa hivi ana skendo nyingi ambazo zinamuumiza kichwa Zuchu, skendo kurudiana na Tanasha Donna na vile vile skendo kumpatia ujauzito Hamisa Mobetto. Kwa hiyo iko kitu bwana, huenda Zuchu ndicho ambacho kikawa kinamuumiza ama kinamsumbua kama sio kumtesa, na ndio maana anajutia kufanya maamuzi ya kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Lakini Diamond mwenyewe stili tu anapambania mziki wake na anaendelea kutafuta riziki, japokuwa yeye Zuchu analalamika. Na tukumbuke kwamba kwa Diamond maisha yake yote ni muziki, kwa hiyo akiacha muziki ina maana atakuwa amefeli. So mambo sasa hivi yako magumu na yako ya moto sana kiasi kwamba mpaka Mange Kimambi mwenyewe pia ameingilia skati swala hili na kuongea maneno yake ambayo yeye anayajua kutoka moyoni mwake. So tuone ni kitu gani ambacho sasa hivi kitatokea, lakini baadhi ya wadau na baadhi ya wapenzi wa music bwana wanazungumza na kusema kwamba kwa huenda ndoa hii isifike mbali zaidi ama mwaka huu usimalize, kwa sababu mambo mauzi yakiwa mengi na watu huchokana, na wakichokana bwana kinachofuata ni kuachana. So mambo sasa hivi yamekuwa mengi na yamekuwa ya moto kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia vile vile tusisahau kwamba kwa hawa wawili bwana walipendana kutoka mioyoni mwao. Kwa hiyo huenda hizi zikawa ni skendo ama ni kiki tu ambazo wenyewe wameamua kuzitengeneza ili mradi tu wapate viewers ama wapate followers wapya, kwa sababu ya maisha yao bwana, bila ya kupata hivyo vitu hawawezi kuyaendesha. So kwa upande wa Zuchu bwana, ndoa imekuwa ndoano kwake na anaijutia na anawaza ama anafikiria kuachika na wala hahitaji kuendelea kuwa katika ndoa hiyo. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio na kila update ambazo tutakazotoa hapo siku za mbele. See you till next time.